Biblia nakipenda sana kukitaja.
Ni hatari.
This one I said Mithali or Proverbs and Zaburi na Mithali, Proverbs and Psalms. So honestly, I do like Psalms. And huko nimeandika
Zaburi au Ayubu.
So okay, mimi napenda kitabu cha Ayubu. It teaches me a lot to be strong, never give up. And I do like Zaburi kwa sababu inatia moyo. Mithali mingi inakufariji. Things like that. Mithali no. So sana, japokuwa ina mafundisho sana, but I do like Zaburi and kitabu cha Ayubu, Job. So you are long. Huyu hapa amepatia moja. Umekosea mithali. Hapo hapo bado utaipata. And rangi ambayo naipenda sana, yani nguo zangu nyingi zina rangi gani? Magauni yangu. My dresses. Do I have a pink dress?
Mm.
Pink. You. Green. CCM. Are you are guessing?
Mm-mm.
Sina kuozeshea tu.
Bwana, just one. Ukimesha ndivyo utatia magauni yangu yote mpaka utapata.
Haya.
You.
Unafanya nachekesha.
This one amesema orange and purple, and here it's green and maroon. Answers.
Maroon.
So I have almost 4, if not 3 dresses are maroon. Koi 1 point purple. I don't have a purple dress, you girl.
You have.
I have which one? Mimi na gauni la zambarau. Please.
Lile ambalo lina ni tight mpaka chini.
Zambarau. That is dark blue.
Na color blind.
Color blindness, guys, forgive her. And the next question is, nimezaliwa mwezi wa ngapi? All of you know.
Nimesahau.
Seriously.
Haki ya mama.
Hii wote watapatia.
Jamani, hawajui eti nimezaliwa mwezi wa ngapi dada yao. Like seriously? Sitaki kuamini. Okay, the first answer, stop. The first answer is November 27. 27. No, they say wanasemaga hivyo tarehe. Kwa November. This girl jamani, she doesn't know nimezaliwa mwezi wangapi. Ameguess September and November. September imepita, umeniona tena post. Mwezi wa 9 si umepita juzi. Kwa hiyo nampa kosa kabisa, hata hiyo November naifuta.
Si nimepata pata nusu.
Sasa umeguess kuna mtu anazaliwa miezi miwili.
Sasa tuna gesi hapa nilipo, sio kwamba nilikuwa sijui.
No. No.
Najua ila nimesahau.
Huwezi ukaandika true or false.
No. Huwezi ukaandika nimezaliwa miezi miwili. Hapo ni true or false. Huwezi ukaandika true false. Kwa umekosa, amepatia. And the next question is, napenda kingamuzi gani? Kisimbuzi.
Tena.
Hivi kingamuzi ni English nini? You, kingamuzi ni English. Sijui decoder. Kingamuzi nachopenda guys, amepatia DSTV and DSTV. So I do DSTV guys, napenda DSTV.
The answer is DSTV.
And channel nayoipenda sana inaitwaje? At least 22 mgesi 22.
DSTV.
Kama ni Azam, kama ni DSTV, what channel do I like? Ukiandika huko andika Azam, this DSTV. 1, 2, 3, 4. Stop.
Okay.
Yeah. DSTV, she had said DSTV, Telemundo and Azam, Maisha Magic. Hey, mi ni Mando. So, kwenye DSTV she's correct. Guys, I love Telemundo channel 118. And this one, Telemundo, DSTV and Nyota kwenye Azam, yeah. She's correct. Amepatia pote Azam, napenda Nyota TV, Telemundo kwenye DSTV. So, the next question is, kitu gani ninakipenda sana kwenye career yangu ambacho yani nakuwa nakijitaja nakipenda penda ni nini?
Sijaelewa swali.
Kitu ninachokipenda kwenye kazi yangu, yani kwenye career yangu, kwenye professionalism yangu. What do I like most? Nakuwaga nasema oh, yani kwa jinsi ninavyokuwa naongea unaona kabisa huyu anapenda hiki. Hamuelewi.
Hamna atakayepatia.
Kwa kweli mimi mwenyewe sijaelewa.
Ni hatari.
Hujaelewa? Basi tuachane nalo. Yaani kwa mfano tuseme kama ni mwalimu, tuseme labda anapenda kipengele cha kugawa uji kwa watoto, au anapenda kuchapa, au anapenda kuimba nyimbo na watoto.
Eh.
Hivyo. Labda tuseme kama ni mwanajeshi anapenda sana kipengele cha vitani au kipengele cha kushoot. Kwa mimi, can't you think of it? Wewe umefikiria? Okay guys, mimi napenda kuzalisha. And the next question is, napenda viatu vya aina gani? What kind of shoes do I like? Flat shoes, high heels, rubber, foengo, konkwinko.
Yes, wow. Kishika sikio.
Naomba siwaonyeshe. High heels ya milima. Kaka heels ile ya milima. Okay, the question. Huyu ameandika heels na flat shoes, white color, correct? Almost my simple shoes is these are flat, zinakuwaga white. Napenda white. And you open shoes na high heels. Wamepatia guys wote. Haya. Hey. Haya, kwenye kazi za nyumbani tunazofanyaga, kazi ipi naipenda, kazi ipi siipendi?
Yaani ambao unaipenda na ambao
Ambayo naipenda, ambayo si, yaani naandika huku moja naipenda, huku ambayo siipendi. Sisomi jibu lako. Sisomi jibu lake. Akati this week mimi ndo nilikuwa nafanya hiyo kazi kila siku. Nyo. Sisomi jibu lake. Naweza kusoma majibu hivyo.
Heri.
Napenda kupika, sipendi kuosha vyombo. Correct. Yani wewe unanijua vizuri. Yani sipendi kuosha vyombo guys. Yani bora nipike nishinde napika siku nzima au hata nideke, ila sio kuosha vyombo. He. Wewe, napenda kupika, sipendi kufua. He. Girls, baki na jibu lako, amekosea. Mimi sipendi kuosha vyombo by the way.
but hii nimepata
Kupika nani, kufua mimi napenda. So guys, that's all for today. Oh, kwaya ipi naipenda sana? Kwaya.
za kanisani.
Kwaya hizi za naniliu zinazokuwaga labda za wasanii wakubwa kubwa, sio za kanisani. Za kanisani unajua kwaya za kanisani majina. Majina yani jina la wimbo, wimbo gani naupenda?
Zote pata jiamini. Correct. Congratulations na shukrani.
Na shukrani.
Those are my best songs pia. Congratulations na shukrani ya Goodluck Gozbert. And this Kagera ameandika ile ringtone yako nimeisahau. So my ringtone once sasa hivi nishabadilisha. Ilikuwa hii ilikuwa congratulations. Ndio hiyo. My ringtone pia ilikuwa hiyo hiyo congratulations. So guys, mmeona how well my young sisters here, my beautiful sisters here knows me. They almost know me kama asilimia 90 hivi fulani. So I guess they know me better. Mmeona, comment on the comment section. Mmeona who knows me better among these two. Thank you for tuning in, guys. It was nice video, and please make sure you watch it, the whole video, and make sure you watch it will be part 1 and part 2. Make sure you watch the both parties, and I'm kindly asking you to subscribe, guys. Don't forget to subscribe. Let's hit 200 subs, please, before the end of the year. To hit 200 subscribers. That's all for today.
Bye.
Bye.
Bye.